I said myself, when I reach at the step, at the track, I will try to kick and finish in strong. I don't never give up today until at the end of the race. So I will try. And then when I go to the finishing, I just try, try, try. I don't believe, but it is amazing to me. Yeah, it is.
Katika historia ya michezo, kila taifa hutafuta mashujaa wake, wale wanaoibeba bendera ya nchi na kuipandisha juu ya mlima kwa heshima. Kwa Tanzania, jina la Alphonce Felix Simbu limekuwa ni mwanga unaong'aa, alama ya ushindi na kioo cha matumaini kwa vijana na Watanzania wote. Safari yake ya kusaka medali ya dhahabu kule Tokyo nchini Japani si hadithi ya kawaida, bali ni simulizi ya uvumilivu, nidhamu na moyo wa kizalendo. Alphonce Felix Simbu alizaliwa tarehe 14 Februari ya mwaka 1992 huko mkoani Singida. Ni mwanariadha wa mbio ndefu wa Tanzania aliyejikita zaidi katika mbio za marathon. Ni bingwa wa dunia kwenye mbio za marathon ya dunia ya riadha ya mwaka 2025 na kuwa mwanariadha Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya kidunia yaani Olimpiki baada ya kukimbia kilomita 42.195 kwa saa 2 na dakika 9 na sekunde 48. Simbu alianza kama kijana wa kawaida katika kijiji chake, akipiga hatua ndogo kwenye barabara za vumbi, huku ndoto yake ikimlilia ndani ya moyo wake. Aliamini kuwa mchecheto wa mbio haujui kijiji, bali hufuata moyo wa anayekimbia. Kila jasho lilimtoka lilikuwa ni mbegu iliyopanda kwa siku ya mavuno. Safari yake haikuwa rahisi. Aliinuka alfajiri, akapambana na upepo, akajifunza kushinda maumivu ya misuli na kiu ya mwili. Alifahamu fika kuwa mtaka cha uvunguni sharti ainame, na hili kufanikisha ndoto zake. Hakuona haja kubeba maumivu kwa lengo la baadaye. Wakati wengine walisita, yeye aliamini kuwa ushindi una ladha tamu zaidi pale unapopatikana kwa mateso na juhudi. Wakati wengine waliona ugumu, yeye aliona fursa. Wakati wengine walichoka, yeye aliendelea, maana aliamini kuwa mti mkongwe huanzia mbegu ndogo, na hivyo ndoto ya ushindi mkubwa huanzia juhudi za kila siku. Aliamka alfajiri na mapema akaenda kukimbia akiwa peke yake, akipambana na upepo mkali wa asubuhi na ukimya wa dunia. Hatimaye Tokyo ikawa uwanja wa kuthibitisha juhudi zake. Hapo ndipo dunia nzima iliona mbio za dhati za Simbu, si tu kama mwanariadha, bali kama jasiri wa taifa la Tanzania. Alipoivuta pumzi ya mwisho na kukata utepe akiwa wa kwanza, bendera ya Tanzania ilipaa juu kama tai anayeruka angani. Hapo ndipo ndoto za kijana kutoka ardhi ya Singida zikageuka kuwa heshima ya taifa zima. Medali ya dhahabu aliyoshinda Tokyo nchini Japani ni alama ya kihistoria, si kwake peke yake, bali kwa Watanzania wote. Ni sauti ya kutuambia kuwa penye nia pana njia, na kuwa hakuna ndoto kubwa kuliko uwezo wa kuifanikisha. Ushindi wake umeandika ukurasa mpya wa michezo ya Tanzania na umetoa ujumbe kwa vijana kwamba bidii ni imani vinaweza kugeuka hata ndoto za mbali kuwa ukweli wa karibu. Simbu alijua fika kuwa mawe ya shambani ndiyo hujenga nyumba. Maumivu, jasho na mateso ya mazoezi yalikuwa mawe aliyoyakusanya ili kujenga nyumba ya heshima kwa taifa lake. Hakukata tamaa, hakutetereka, bali alisimama imara akiamini kuwa siku moja bendera ya Tanzania itapanda juu ya mlima kwa heshima. Medali ya dhahabu aliyoshinda haikuwa chuma cha thamani, bali ilikuwa almasi ya fahari ya taifa. Ilikuwa ujumbe kwa kijana wa Kitanzania kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame, na kuwa mafanikio makubwa hayaji kwa urahisi, bali kwa bidii, nidhamu na maumivu. Leo hii tunapolitaja jina la Simbu tunalisema kwa heshima kubwa. Ni jina linalotuonyesha kuwa Tanzania si nchi ya kusimulia kihistoria pekee, bali ni nchi ya kuandika historia mpya. Ushindi wake nchini Japani umeweka alama ya kudumu katika mioyo ya kila Mtanzania na umetoa wito kwa kizazi kipya: amini, Pambana na simama imara kwa ajili ya taifa lako. Wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu, na hili imejidhihirisha kwa Alphonce Felix Simbu. Kwa moyo wake wa kizalendo wa kupenda anachokifanya, ndiyo imemfanya hadi leo hii jina lake linaimbwa kila pahala, kila uchao, kwani amewahi kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, kwani juhudi zake za kujituma ndiyo matunda tunayoyashuhudia kama taifa. Simbu alishiriki kwenye mbio za marathon katika mabingwa wa dunia wa riadha mwaka 2015 yaliyofanyika Beijing nchini China. Simbu aliwakilisha Tanzania kwenye michuano ya Olimpiki ya majira ya joto mwaka 2016 katika mbio za marathon ya wanaume. Alimaliza katika nafasi ya 5 kwa muda wa saa 2 dakika ya 11 na sekundi 15. Yeye pia alikuwa mshika bendera wa taifa katika sherehe za kufungua michezo hiyo. Mnamo Januari 15 mwaka 2017, Simbu alishinda mashindano ya 14 ya mbio za marathon za Mumbai huko nchini India. Mwaka huo huo alishinda medali za shaba katika mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2017 kwenye mbio za marathon akimaliza kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 51. Mwaka 2019 Alphonce Felix Simbu alishiriki mbio za marathon za wanaume kwenye mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2019 yaliyofanyika Doha nchini Qatar, ambapo alimaliza katika nafasi ya 16. Mwezi Juni mwaka 2021 Alphonce Felix Simbu alifuzu kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya Olimpiki ya mwaka 2020 iliyocheleweshwa hadi mwaka 2021 kutokana na janga ya corona, ambapo alimaliza katika nafasi ya 7 kwa muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde ya 35. Alphonce Felix Simbu alishinda medali ya fedha katika michuano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 kwenye mbio za marathoni za wanaume. Mnamo Disemba mwaka 2029, Alphonce Felix Simbu alimaliza katika nafasi ya 4 kwenye Valencia Marathon na kuweka rekodi yake binafsi mpya ya muda wa saa 2 dakika ya 4 na sekunde ya 38. Mwaka 2025, Alphonce Felix Simbu alimaliza katika nafasi ya pili kwenye Boston Marathon kwa muda wa saa 2 dakika ya 5 na sekunde ya 4. Na mnamo mwaka huo huo Simbu aliweka historia kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya marathon baada ya kumaliza wa kwanza nchini Japani kwa ushindi. Safari ya Alphonce Felix Simbu ni kioo kinachoakisi uvumilivu, nidhamu na moyo wa uzalendo usiotetereka. Kutoka barabara za vijiji nchini Tanzania hadi majukwaa makubwa ya dunia, amethibitisha kuwa ndoto zikirishwa kwa bidii na jasho haziwezi kunyimwa kwa chochote. Ushindi wake si wa kwake peke yake, bali ni bendera ya Tanzania inapepea juu ya mabega yake, ishara kwamba Watanzania wanaweza kushindana na kushinda kwenye medali yoyote ya kimataifa. Alphonce Felix Simbu ameacha alama ya dhahabu katika historia ya michezo na jina lake litabaki kuwa mwanga kwa matumaini kwa vizazi vinavyokuja. Makala haya yameandaliwa kwa ushirikiano wa Joseph Makori na kusoma kwako nami Sports Lady Hawa Mbulula.